Ndio akisha kuja, sisi kama wananchi wa Kenya tumueleze ile kitu imefanyika kwa muda ambaye ameenda mapumziko kule Marekani. Na mbani tumwambie baba, ukiwa away mikora wamejaribu kuleta mihadarati ya karibu bilioni 30. Baba, ukiwa away wamefukuza investors, wamefukuza donors, wamefukuza tourist, na wanatuambia sasa wanaenda kuangalia tourist kutoka nchi nyingine ya China, na tunajua nchi ya China for the last 50 years ago hawajafikisha tourist 1,000. Wale wamekuja wengi ni 110, na wamekuja na sufuria zao, wamekuja na vitunguu zao, wamekuja na kila kitu yao na wanalala kwa container. Kwa hivyo hii ni baadhi ya vitu ambazo tunaenda kumweleza ya kwamba baba, ukiwa away wamefunga ofisi ya Landry. Baba, ukiwa away wamefukuza gavana wa Nairobi Kidero. Baba, ukiwa away wamechukua pesa ya Anglo Leasing wakalipa mkora. Baba, ukiwa away waliua Aboud Rogo. Baba, ukiwa away waliua makaburi. Baba, ukiwa away walikuwa karibu kupita na spika wa Embu. Baba, ukiwa away walikuwa karibu kuwa Maina Njenga. Baba, ukiwa away vitu mingi zaidi zimeharibika. Hiyo ni baadhi ya vitu ambazo tutamueleza na tutamtembeza Kenya mzima achukue maoni ya Wakenya wale wengine, ndio atuambie ni siku gani ataweza kutupatia kitu ambaye inaitwa answers. Lakini hatuwezi kuendelea na serikali ya unyanyasaji, serikali ambayo ni serikali ya mabusu, serikali ambayo ina behave like a pyramid scheme.